Iendelee.
Kazi iendelee.
Nimekuja Vikunai naikuta, naikuta kwenda Changanyikeni, ukenda Mikwambe naikuta, utaikuta ukenda Mapemba utaikuta, ukenda Ponde utaikuta, naipenda CCM kila tuendako utaikuta.
Chama cha Mapinduzi kata ya Toangoma chini ya mwenyekiti wake Comrade Peter Carlos Chande akiongozana na kamati ya siasa pamoja na sekretariat ya kata, leo tarehe 23 Septemba 2023 siku ya Jumamosi, wamefanya ziara katika matawi mawili ya kata ya Toangoma ambalo ni tawi la Vikunai na tawi la Changanyikeni, na ni miongoni mwa yale matawi 15 ambayo yanapatikana katika kata ya Toangoma. Na lengo kuu la ziara hizo ni kuhakikisha kwamba wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanajisajili katika mfumo wa kadi za kielektroniki pamoja na kukagua uhai wa chama na wanachama wake, hii ikiwa ni maagizo ya kuongeza wanachama wapya ambao wanakipenda Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ungana nami katika ziara hii mwanzo mpaka mwisho.
Tumepokea maeneo hayo, fedha zinafanyiwa kazi, tuna mashule tunajengewa. Vikunai tumepata shule ya msingi na sasa hivi tunajengewa shule ya msingi English Media pale Mikwambe ya milioni 800 na iko kwenye hatua mzuri, iko karibu na kukamilika. Lakini pia tumepata tena shule nyingine ya msingi Ponde ya shilingi milioni 800 ambayo imekamilika kila kitu. Kwa nini tusimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye eneo la miundombinu? Kama alivyochelea kusema mwenyekiti, hii ni awamu sasa ni nyingine ambayo tunategemea kupata mradi mkubwa kwenye kata ya Toangoma na ujenzi ambao ni tatuzi wa miundombinu kwenye eneo letu, tunategemea kuanza mwakani mwezi wa 4. Kwa mujibu kuna barabara ambazo tumezipata ambazo zitajengwa, isipokuwa zile ambazo sisi kwa nguvu zetu na kwa uwezo wetu ambao tunaweza yani kutuvusha kufika kwenye maeneo yale ambayo itakuwa ni endelevu, ambayo serikali sasa imeona itujengee miundombinu yani endelevu, basi tunaweza tufanye sisi kwa umoja wetu. Kuna vitu vidogo vidogo vya kufanya, lakini niwaombe, kwa kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu na sisi tumeendelea kulia na kusema kuielekeza serikali kwenye eneo la miundombinu kwenye kata ya Toangoma, matumaini yetu tatizo la barabara linaenda kwenda kuwa mwisho, lakini kuanzia mwakani mwezi wa 4, wakati zile kandarasi zinafanyaje, zinaanza kufanya kazi. Endeleeni kuwa watulivu kwenye kipindi hichi kifupi cha mpito. Naamini mtakuwa hamna majibu nyinyi kama wanachama, lakini msisite kusema hayo, kwa kuwa serikali sasa imeelekeza fedha zije kwenye kata ya Toangoma tuweze kutekelezewa miradi yetu ya barabara ambayo ndio imekuwa tatizo na ni kero kubwa, itakwenda kupungua kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo niwaombe sana, tembeeni kifua mbele, kwa sababu serikali sasa hivi ina maeneo mawili kwenye kata ya Toangoma. Tuna eneo la miundombinu na eneo la maji. Tuna tatizo la maji kwenye kata ya Toangoma, tuna tatizo la miundombinu, lakini mwarobaini unaenda kupatikana kwenye maeneo haya, isipokuwa mipango ya serikali sio mipango yetu sisi. Sisi tuna mipango, tunataka lile tunalotaka kuliona kwa wakati huo, lakini serikali inataka kuliona leo na siku zijazo. Serikali imejipanga, na nafikiri tulifanya ziara hapa kwenye tawi la Vikunai na Mheshimiwa mbunge, tuliwahi kuzungumza kuhusu maji yale yanayotoka Kisarawe tu, ambao ndio tunategemea yanaenda kumaliza mwarobaini, sio haya ya kuchimbiwa hivi visima vidogo vidogo ambavyo mwisho wa siku tunakuwa havina majibu endelevu. Kwa hiyo niwaombeni wana Vikunai kwamba maji yanakuja, barabara zinakuja. Sasa hivi tunasubiri wakati tu, na ziko barabara zingine kwenye maeneo mengine ambayo ni korofi, ambavyo watu wa TARURA wamepita, ambavyo wataenda kufanya kazi wakisubiri ile miradi mkubwa wa DMDP ambao kwa kata ya Toangoma nafikiri tumepata kilomita zaidi ya 11, na Mungu akipenda na nyinyi mtakuwa mashahidi wa serikali yenu kwamba inawajali na inawapenda na itaenda kuwatumikia kwenye maeneo haya. Kwa hiyo niwaombeni sana, Wala msiwe wanyonge kwenye eneo la barabara wala maji, kwa sababu serikali bado imeangalia Toangoma kwa jicho lingine na tunakwenda kutekelezea miradi hiyo. Kwa hiyo tembeni kifua mbele na wala msiwe wanyonge. Kama serikali iliweza kuleta fedha kwenye maeneo mengi, kwenye elimu, kwenye afya, wameleta fedha nyingi. Naamini hata kwenye barabara tutapata fedha nyingi na barabara zetu zitakwenda kukamilika kama ahadi ya serikali kwamba mwezi wa 4 mwakani tunakwenda kupata barabara za lami, tunakwenda kupata barabara za zege ambazo hizo sasa zikitekelezwa au zikitengenezwa, naamini hamna haja tena ya wana Vikunai kuchangishwa shilingi 700 wala shilingi 5,000, nanyi mtaendelea kuifurahia serikali yenu. Na hilo nimezungumza kwenye eneo la miundombinu. Kwa hiyo niwaombeni sana muwe watulivu na wala msikae kimya mkawa wanyonge mkasema kwamba labda serikali yenu imewasahau. Kwa sababu Toangoma kama nilivyosema ni kata kubwa. Kuna mambo mengine yanafanyika kwenye maeneo mengine mkiyaona mnaweza kusema kwa nini hayakuja kwetu, lakini kwa sababu ya ukubwa wa kata ya Toangoma. Lakini awamu inayokuja haichagui na wala haibagui kwamba maeneo yote tutafikiwa na zile barabara. Nafikiri mwenyekiti wa serikali ya mtaa tutakapokuwa na mikutano ile ya wananchi, kwa sababu wewe unaingia kwenye ODC, maeneo yale yote ambayo serikali sasa imejielekeza kuleta zile fedha na zile barabara ambazo zitatekelezwa, basi waambiwe wananchi kwamba barabara hizo zitafanywa kazi na zitaanza kufanywa kazi kuanzia muda huo wa mwezi wa 4. Nafikiri baada ya kusema hayo maneno machache, najua mna changamoto nyingi, lakini zaidi ya changamoto, kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nimependa neno moja amelizungumza, kazi ya kuimarisha chama sio ya viongozi, hata wanachama nyinyi pia muwe mabalozi wazuri wa kuwaambia mazuri ya Chama cha Mapinduzi ili watu wengine nao wawiwe kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi. Hiyo sio kazi ya viongozi peke yao. Niwaombe sana tutengeneze mshikamano wetu, tutengeneze umoja wetu, tutengeneze na ushirikiano ili tunapokwenda kukinadi Chama cha Mapinduzi na kwa sera mzuri za Mheshimiwa Rais na utekelezaji ambao anaendelea kuufanya, basi na watu wengine waone kwamba sasa ni wakati wa kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nirudi kwenye jumuiya. Zimezungumzwa jumuiya hapa, mapungufu tumeyasikia kwenye jumuiya zetu. Kama nilivyoelekeza kwenye upande wa chama kwa wajumbe wa mashina kwenda kwa mwenezi wa kata, sio kwamba nawapa adhabu. Kuna mambo mkazungumze kule, mkatete kule kama visemi na vifupi, ili tunaporudi tukafanye kazi vizuri. Na hata kwenye jumuiya, niagize kwenye jumuiya ya vijana, vijana wale kwenye jumuiya ya Vikunai, mjielekeze kwenda kwa viongozi wenu mkapate mawili machache, na kama kuna changamoto ambayo inalazimisha kufanya uchaguzi, basi mumwelekeze mwenyekiti wa vijana ili aone namna ya kufanya, apeleke taarifa kwenye chama ili apate baraka za kuruhusu kufanya uchaguzi tena mpya, kuwapata wale viongozi wenye nia njema ya kutumikia jumuiya ya vijana. Vivyo hivyo jumuiya ya wazazi, hivyo hivyo jumuiya ya kina mama. Nao pia kwa eneo hili la Vikunai, wiki ya kesho, yani iwe wiki sasa ya amsha amsha kwenye jumuiya zote tatu, vijana, UWT na wazazi. Mrudi kwa viongozi wenu mkazungumze namna bora ya kuimarisha jumuiya zenu, lakini pia na kusaidia, kwa sababu tunaposema jumuiya, jumuiya imetokana na Chama cha Mapinduzi. Mnapokuwa nyinyi imara, Chama cha Mapinduzi kiko imara. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye eneo hilo, wiki ya kesho, kama maagizo niliyoyatoa kwa mwenezi yawe sambamba na maagizo ambayo nimeyatoa kwa viongozi wa jumuiya zote tatu. Katibu, mimi nafikiri baada ya kusema hayo, kama viongozi wa kamati ya siasa mna neno lolote, lakini kama hakuna neno, kwa sababu haya ni maelekezo na muda wetu umeshaanza kutupa mkono, tuko nje ya muda, itoshe kusema kwamba tumeongea na wanavikunai, na wanavikunai naamini ni wasikivu, wametusikia. Sasa wao kwenda kufanya kazi. Lakini kuna neno moja aliongea mzee nani hapa, Mandwanga. Mzee Mandwanga, uchaguzi sio jambo rahisi sana. Maana nisiache neno hili kwamba umeithibitishia kwamba hapa uchaguzi hakuna shaka tutashinda, lakini sisi hatushindi kwa maneno. Tunatakiwa tushinde kwa vitendo. Siasa imefunguliwa.
Siasa tunaokwenda nayo 24 25 sio ile ambayo imepita. Yaani ukikaa vibaya unapigwa mtama, imeanguka. Sasa na sisi kwenye kata ya Toangoma hatutakiwi kuangusha mtaa hata huu mmoja. Kama tulivyopokea ndio inatakiwa na sisi tuendeleze vivyo hivyo ili tuendelee kushika hatamu kwenye maeneo yote ya mitaa 14.
Na kazi iendelee.
Msafara huu nimefuatana na katibu wa jumuiya ya UWT. Karibu.
UWT Shumata. Shumata.
Shumata.
Wakina mama oye!
Oye.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala sisi.
Naitwa Halima Kinuka, ni katibu wenu wa UWT wa kata ya Toangoma.
Nafikiri hapa wapo UWT mupo eh? Mnakumbuka msafara ambao walikuja hapa huyu mama? Mnakumbuka eh? Sasa bado tunahitaji mahudhurio yale ndio yangekuwa zaidi kuliko haya ambayo tunayo hapa. Amekuja naye kuja kusikiliza kama kuna jambo limejitokeza baada ya siku zile, maana yake apate kuondoka nalo. CCM oye! Lakini sio hatukumwacha sasa katibu wa jumuiya ya vijana. Tafadhali karibu. Mwenyekiti wa jumuiya ya vijana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Viva vijana, viva! Aluta!
Continue.
Apigwe adui apigwe.
Pigwa!
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu mwenezi, mimi kwa majina naitwa Sultan Omari Ali, ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi kata ya Toangoma. Nimefurahi sana kuona mheshimiwa mjumbe.
Yaani ni vipi ambavyo tunazingatia kwamba akikosekana katibu mwenyekiti yupo, lakini tulihitaji mwenyekiti na katibu wote tuwe nao. Kama unavyomuona katibu wa jumuiya ya UWT mwenyekiti wake amekosekana, lakini mwenyekiti wa vijana amefika, katibu ana majambo mengine. Hapa tuna mapungufu tu ya jumuiya ya wazazi, katibu yuko safarini Lindi, mwenyekiti na yeye kazini kwake huko kumembana, kwa hiyo ndio tumewakosa. Isipokuwa ya wazazi pia vile vile tunaenda nayo kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi. CCM oye! Haya. Sasa msafara huu tumekuja na wasimamizi wenyewe wa siasa kwenye kata ya Toangoma, wajumbe wa kamati ya siasa kwenye kata ya Toangoma wanaotoka kwenye halmashauri kuu watatu waliochaguliwa kwenda kwenye kamati ya siasa.
Harambee!
Alambe, alambe mama, alambe.
Harambee! Harambee mama, harambee!
Alambe, alambe mama, alambe.
Harambee, harambee, harambee mama.
Alambe, alambe mama, alambe.
CCM oye!
Oye!
Changanyikeni safi.
Safi!
Nashukuru sana ndugu zangu wapendwa. Kwa jina naitwa Fatuma Haya, ni mjumbe wa kamati ya siasa kata Toangoma.
Mwendelezo wa ofisi oye! Mwenyekiti, nimesema hili kwa sababu tulikuja gofu, nakumbuka juhudi zako, lakini pia nakumbuka juhudi za mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Kwa hiyo niseme kwa hili hongereni.
Kuna malalamiko kwamba kadi hamna. Leo hao watu wanaosajili wameitwa wilayani kwenda kuskani kadi zile zilizoingia. Hatujui kadi hizo miongoni mwa hizo Changanyikeni zipo au la. Kwa hiyo zinaenda kuskaniwa, zinajulikana kwa sababu zipo za wilaya mbalimbali za mkoa, na pale zimefika wilayani za Temeke, hatujui zinatoka tawi gani. Wakiziskani zikishafika, tutawapigia simu katibu aje kuangalia, huenda kadi zenu zikawa zipo. Lakini endeleeni kuhamasisha kwenye vikao vyenu vile, kahamasisheni watu wajisajili kwenye kadi za electronics. Lakini rudi kwenye sare za chama. Hizi sare bwana zinauzwa pale Lumumba. Kienda tu unanunua, ukitaka shati, ukitaka t-shirt, ukitaka kapelo. Kwa hiyo hizi zipo Lumumba pale makao makuu, lakini hata Temeke pale ofisi ya wilaya yuko mdada pale anauza kapelo, anauza t-shirt, anauza vitenge, anauza kila kitu. Kwa hiyo hizi zinanunulia. Ule mfumo wa kusema kuwanunulia wanachama kwa sasa hivi hamna. Lakini pia unaweza kuendelea kununua kitambaa ukampelekea fundi akakutafutia shati zuri. Na sare zetu za CCM ni suruali nyeusi na shati ya kijani, ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo nitoe wito, ni vyema sasa tunaelekea kwenye uchaguzi, tunatakiwa wote si kiwezekana tupate sare za CCM ili tuwe tunapendeza, tuwe na mabadiliko. Hata ukituona unasema leo CCM pale wamekutana.
Lakini hivi wanaweza wakasema wanajadili kikao cha harusi. Hiki sio kikao cha harusi. CCM oye!
Hebu ndugu zangu, sasa tuame kutengeneza wanachama kwa njia za kawaida bila kufuata zile kanuni zetu za chama kwa mujibu wa katiba. Wajumbe wa mashina kama makatibu wenezi, kama wenezi wa Chama cha Mapinduzi, nendeni mkajielekeze kama katiba inavyosema kwenye mashina yenu. Nendeni mkakae vikao vya shina kuwatambua wanachama halisi wenye mapenzi ya Chama cha Mapinduzi, sio wenye mapenzi ya uchaguzi wa 24 25. Unajua tunazungumza agenda ya kadi kwa sababu ya sababu fulani. Mara nyingi tulishawahi kupata hata aibu na mwenyekiti wa wilaya kwenye hili tawi. Tulisema tuna wanachama hapa 300 na kitu, lakini siku tumekuja mwenyekiti wa wilaya hapa hata wanachama 60 hawakufika. Sasa mwenyekiti wa wilaya alijiuliza maswali, kama tawi lina wanachama 300 na kitu, lakini hata theluthi hawajafika, kweli kuna uhai wa wanachama hao? Yaani hiyo hata mimi kwa akili ya kawaida hainiingia akilini, napata mashaka. Ndio zile namba za wanachama ambao tunawaita wanachama, lakini kwa sababu ya tukio fulani. Sasa tujielekeze kujiondoa kwenye eneo hilo, twendeni tukafuate sasa katiba na misingi ya chama chetu inavyotutaka, kuanzia kwa wajumbe wa mashina, kwa utaratibu wa kuwapata wanachama wale walioklimu, wale wanaokipenda Chama cha Mapinduzi kutoka ndani, yaani waliokifanya Chama cha Mapinduzi kuwa imani yao, itifaki yao, kuliko wale ambao tu kwa sababu tukio litafanyika kesho kutwa la uchaguzi ndio tukawape kadi ili wakitekeleza hayo alafu watu waone tena. Hao mimi sitamani kuwapata wanachama wa namna hiyo. Nataka tuwapate wanachama walio cream ambao tukiitana hapa tunajuana tumekutana wana CCM. Lakini sio kwa sababu tu uchaguzi umefika ili eneo linaonekana dogo. Kuna faida gani? Hakuna faida. Niwaombe sana sasa wajumbe wa mashina mjielekeze kwenda kutengeneza, kutafuta wanachama, lakini mkae vikao vyenu vile vya kikatiba vya kuwajadili wale wanachama kwenye kamati zenu kuanzia za mashina, kujiridhisha kwamba hawa tunaowapa kadi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hawa tunaowapa kadi ni kweli wanahitaji kadi. Tusije tulikuwa tunagawa kadi ambazo baadaye zinaweza zikaja zikatuadhibu, wapinzani wakapata nafasi. Yani maana kipindi hiki tunachokwenda kwenye siasa pana, unaweza kukuta hao tuliowapa kadi kwa njia holela bila kukijua Chama cha Mapinduzi maana yake nini, wanakwenda kwenye vyama vya upinzani siku za mikutano yao wanaenda kurudisha wakisema kwamba sisi tumetoka Chama cha Mapinduzi tumeelemea kwenu. Kumbe hatujui, hatukuwaangalia, hatukuwamulika kama kweli hao wenzetu au sio wenzetu. Mwisho wa siku wanakwenda wanatuadhibu, wanawaaminisha wananchi na wanakitia aibu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye eneo hili. Niwaombe sana, ni afadhali tuwe wanachama wachache lakini wanachama walio na mapenzi mema ya Chama cha Mapinduzi, wenye nia mzuri na Chama cha Mapinduzi. Lakini na nafasi hii pia leo ambayo tumeipata, kwa sababu lengo ni kujenga chama, mimi nielekeze tena kutoa maelekezo yangu kwa katibu wa uenezi wa kata Toangoma, kama tulivyotoa maelekezo kule Vikunai. Wajumbe wa mashina wa tawi hili wote 7, kama sikosei katibu, wote 7. Baada ya kikao hiki tunachoendelea na ziara yetu kukamilika, wajumbe na ile kamati yao, katibu mwenezi atawaomba pale kata kwa ajili ya semina fupi ya kuelekezana, watapewa na vitini kukuelekeza, ili sasa hata mtakapokuwa mnahitaji sasa wale wanachama kuwaendea wanachama wapi, wawaendee kwa ile misingi ambayo inatakiwa, lakini pia kupata pia takwimu halisi ambao takwimu ile inatoka kwa wajumbe wa mashina ambao ndio wanatafuta watu. Mkaseme shina namba 2 linahitaji kadi 60, sio shina namba 2 linahitaji kadi 400, lakini wengine wanatoka Gongo la Mboto, wakija kumaliza shughuli wao wanarudi Gongo la Mboto. Mwisho wa siku hatuoni wanachama wa kweli kwenye chama chetu. Na hata sasa tuna namba za wanachama, yani ukubwa wa namba, lakini sivyo tulivyo wana CCM kwa sababu hizo. Kwa hiyo niwaombe na niwaelekeze wajumbe wa mashina kupitia katibu wa siasa na uenezi kwenye idara yako. Ninajua eneo hilo la La kutengeneza wanachama linakuhusu mwenezi. Nenda sasa wiki hii inayoanza kesho, mtajua ni lini, lakini isipite wiki ya kesho. Wajumbe wote wa mashina wa ili tawi uwaite pale kata, ufanye nao semina fupi ya kikatiba ya kuwaelekeza namna, kwa sababu watu walio wengi wanafanya tu kutoka kichwani, ya kikatiba, ili tukatengeneze krimu ya wanachama. Tusitengeneze tu kwa sababu tunaendea uchaguzi 24, tunaendea uchaguzi 25. Lakini pia Mungu akipenda, lete ukawatengenezee, uwapatie na vile vitini warudi navyo vya miongozo yao, kwa sababu kuna kipengele kile cha wajumbe wa mashina pale pale. Tuwatolee kopi, kila mjumbe apate, anaporudi kwenye eneo lake akafanye kazi sawasawa na katiba ya Chama cha Mapinduzi inavyosema. Niwaombe sana ili kuondoa migongano, lakini pia jumuiya vile vile, maeneo yenu yote, jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya UWT, nanyi pia mjielekeze kuwaona viongozi wenu kwa ajili ya kutengeneza uamsho wa chama, kwa sababu hali inaonekana sio mzuri. Kuna maneno hapa mmeyaongea, lakini mimi najua ni siasa. Hata kama mtu alikuja hapa, kwa mfano Mheshimiwa Rais ndo alikuwa anakuja hapa kuja kugawa maokoto, nyinyi wengine mmeshakuja hapa ndo mmesaini tu mmeondoka. Mnaamini kwamba kile alichokuwa anataka kugawa kingewafikia wale wahusika? Au kwa sababu wamekuja viongozi wa kata ndio maana mkaona kwamba hata tukiondoka haina maana? Hiyo si dhana mzuri ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza tujenge kuheshimiana sisi kwa sisi, lakini tujue kwamba sisi pia ni wanadamu. Changamoto zipo nyingi. Mara nyingine sisi tunaweza tukawahi hapa kabla ya nyinyi, nyinyi hamjawahi kufika hapa kwenye eneo, maanake sisi tuondoke tuwaache. Hapana, sio jambo jema. Waambieni wale ambao walijielekeza kuja leo hapa lakini wameondoka, hawakufanya vizuri na sio utaratibu wa chama chetu. Walitakiwa wao wavumilivu ili wajue kwamba viongozi wao walikutana na kadhia gani, lakini haya yote ni katika kukijenga Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana kwenye maeneo haya na mwenezi, ili jambo lisifanyiwe masiala. Lazima wajumbe hao wa mashina waje, na naamini wakija kwa semina hiyo fupi, na kila shina sasa likajielekeze kufanya kile kikao, na kikao wakifanya wapeleke kwenye kamati ya siasa ya tawi. Maana utaratibu wa kumpata mwanachama yule mwanachama, jina na idadi ile ya maombi ya kadi natakiwa yaanze kwenye shina, yakitoka kwenye shina yaje kwenye tawi, yakitoka kwenye tawi yaje kata, kujua idadi halisi. Lakini pili, mkajiepushe sana na kadi za kununuliwa. Mwanachama wa kweli ananunua kadi yake yeye mwenyewe kwa hela yake mfukoni, kudhihirisha kwamba yeye ana mapenzi na chama. Sio kwa sababu mtu anataka kugombea nafasi fulani basi akaninunulie kadi, akanilipia ada. Huyo sio mwanachama, na huyo akijui Chama cha Mapinduzi. Mkanunue kadi ya CCM hii ya ganda inauzwa shilingi 300. Na kadi hii ndio inokupelekea wewe kupata kadi ya electronics. Ili uweze kupata kadi ya electronics lazima uwe na kadi ya ganda ambayo inauzwa shilingi 300. Kwa hiyo uitoe 300 kwa ridhaa yako wewe mwenyewe, usitolewe kwa sababu unajiandaa kwa ajili ya kumwendea mtu fulani baadaye. Hiyo sio dhana nzuri. Mziepuke sana kadi za namna hiyo. Lakini wajumbe wa mashina mkawe waaminifu kwa idadi ya watu ambao wanatoka kwenye maeneo yenu huko chini ambao mmewatafuta kwa kweli hao ni wanachama, muwapeleke tawi, tawi walete kata. Baada ya kuletwa kata, mkaombe idadi ya kadi sawa sawa na mahitaji husika, ili kutengeneza dhana nzuri na kuwapata wana CCM cream. Maneno hayo ni machache sana, lakini naamini kama mtakuwa mnayafuata yatatusaidia, lakini yatajenga msingi imara wa chama chetu na kuona kwamba kusanyiko letu la wana CCM tukisema 200 basi inakuwa 200 kweli, tukisema 1000 wanakuwa 1000 kweli.
Na hii ni ilikuwa ziara katika matawi mawili. Tumepata kushuhudia tawi la Vikunai pamoja na tawi la Changanyikeni. Mengi umeyasikia, wamesema changamoto, uhai wa chama umeonekana, lakini viongozi pia wamenena yao. Mwenyekiti wa CCM kata ya Toangoma Comrade Peter Carlos Chande amenena yake pamoja na kamati yake ya siasa na sekretarieti kwa pamoja. Tumepata kuona viongozi wa jumuiya akiwemo mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Toangoma Comrade Sultan Omar.
Wote tumepata kuwasikia pamoja na viongozi wa jumuiya mbalimbali pamoja na mabaraza ya wazee na kamati zao za mabaraza. Bado ziara zitaendelea katika matawi mengine 13. Usichoke, kaa tayari, Toangoma sasa ni ya moto.
Na kazi iendelee.
Kazi iendelee.